Tumetembea nchi yenye fahari na udongo wenye rutuba ya Kenya.
Tumezuru mbali na mapana, tumevuka milima na mabonde ya nchi maridadi, tukizungumza na wakulima popote tuendapo.
Tunawapa usaidizi na ufahamu wanaohitaji kuboresha mbinu zao za kilimo.
Kuongeza mapato yao na kugeuza mashamba yao kuwa biashara bora katika siku zijazo.
Ungana nasi na wataalamu wetu kwa safari hii.
Jumuika katika hali ya jamii hizi wanapofanya mageuzi.
Karibu to the Shamba Shape Up Safari.
Karibu sana kwa Shamba Shape Up, tuko hapa Orongai Scheme karibu na mji wa Nakuru.
Kutana na jamii ya Bwana Njau. Bwana Njau yuko hapa, bibi yake, watoto na pia nyanya wao hapa. Mko tayari kwa Shape Up?
Ndio.
Basi kwa makaribisho hayo mazuri, tunaenda moja kwa moja kutundika hema yetu ya Shamba Shape Up na kutafuta namna au jinsi ya kusaidia shamba hili.
Virginia, sasa umekaa hapa kwa miaka ngapi?
Nimekaa kwa muda wa miaka 19.
Una watoto, nani mkubwa kati yao wote?
Ni kijana na anaitwa Harrison.
Harrison.
Ndio. Alafu kuna yule mdogo anaitwa Yvonne, ako na 6 years.
Aha. Na kuna wale wanakusaidia ama wote wako shuleni?
Labda wakati pengine wenye wako kwa likizo, lakini wote wanaenda shule.
Na unafanya nini ukiamka asubuhi?
Nashughulikia kuleta majani ya ng'ombe na mbuzi, alafu pia naenda kwa shamba kufanya kazi ya ukulima.
Ni shida gani unapata hapo kwa shamba kwa makuzo yako?
Sana sana kwa sababu tunakuza mahindi na maharagwe. Maharagwe huwa zinashikwa na wadudu ambao zinakunjika, hazitoi mazao mzuri, na pia mahindi.
Peter, hebu tuelezee shamba lako ni ekari ngapi?
Ni eka moja.
Ekari moja.
Nafuga mifugo kama mbuzi na kondoo na ng'ombe. Na pia kuku.
Aha. Aha.
Mpaka bata niko nazo.
Uko mpaka na bata?
Niko nazo.
Hebu nielezee, wewe kama mkulima, ni shida gani ambazo unakumbana nazo?
Ile shida tunapata nyingi sana hapa ni upande ya magonjwa ya mifugo. Sababu unakuta ng'ombe imekuwa mgonjwa na labda hata daktari yako mbali, tunapotelewa na hiyo mifugo. Tena pale pa kulala panakuwa ni pale tunaziweka zote pamoja.
Na naona pia una tangi kubwa la maji.
Nilikuwa na tangi moja ya maji pale, lakini hapo ndio tunaweka maji yetu. Sasa tujafunika na uchafu yote inaingiaga huko.
Haya basi, msitie shaka, tuko hapa, Shamba Shape Up iko hapa.
Okay.
Itajaribu kuwasaidia hapa na pale.
Peter na Virginia wanaishi na watoto kwa nyumba hii. Lakini kijana wao mkubwa Harrison anaishi kwa boma lingine na pia kuna nyanya yao.
Mtaalamu wa kilimo na rafiki wa Shamba Shape Up Jane Njeri amekuja kutazama huku. Peter anatuonyesha wanakokaa mifugo wake wote.
Bwana Peter, wakulima wengi wako katika ile hali. Ili kwamba wanaweka bata, wanaweka ng'ombe hapo, mbuzi, kondoo wako pamoja. Na hiyo inaweza kuletea wa mifugo yako madhara. Kama vile kupe. Na kuna wengine wako ndani kama minyoo. Na hao wadudu huwa wanalete magonjwa mengi sana na madhara kwa mifugo wetu. Kwa hivyo ningehimiza mwanzo, kama ni ng'ombe ziwe pahali pake, mbuzi pahali pake, kondoo mahali pake. Kisha uweze kuwalisha vizuri na lishe bora. Kisha wapate maji safi ya kunywa. Mwisho unaweza kujaribu kupunguza hawa wadudu waharibifu, ndio tunaita parasite. Kwa hivyo unapata mapato yako iko chini sana. Na hata kupoteza mifugo wenyewe. Unakuta wanakufa kwa sababu ya haya magonjwa, na lengo lako naamini ni biashara.
Kwa ujumla, Bwana Peter hapa anafaa azingatie usimamizi mzuri.
Ndio.
Sasa umeanza kuelewa.
Nimeanza kuelewa, nimeanza kushika.
Alafu baadaye tutamchinja yule bata tuweze kujiburudisha kidogo, si ndio?
Kwa leo.
Kuwaweka mifugo wako wote katika kibanda kimoja sio mzuri kwa afya yao na inasababisha kusambaa kwa magonjwa. Mmoja wa ndama wa Peter aliaga wiki iliyopita. Kwa kutumia muda zaidi na fedha kidogo kwa usimamizi mzuri, inaweza kukusaidia kuzuia hayo maradhi na hata kuzuia vifo vya mifugo wako. Hivyo, tutahitaji kuwajengea ng'ombe, mbuzi, kondoo na kuku vibanda tofauti. Hiyo inamaanisha kuwa Tunahitaji usaidizi wa mtaalamu wa ujenzi wa Shamba Shape Up, Karis.
Wakati kazi inaanza ya kusaidia mifugo, ni wakati wangu wa kupata ushauri wa kitaalam kutoka kwa Jane huku shambani. Peter, ulitueleza kuwa una matatizo mengi sana hapa kwa shamba. Ya? Unaweza kutueleza zaidi matatizo haya ni yapi?
Kuna shida ya upungufu ya mvua. Kuna shida ile inakuja kukumba mimea yetu wakati tunaipanda wadudu. Tena kuna shida za maji.
Lakini mwanzo ningetaka kusema hii shida iko na wakulima wengi. Na haswa inatokana na hali ya anga. Hali ya anga imebadilika sana. Na kwa hivyo ile misimu tulikuwa tumezoea ati mvua ya kutosha, tunatarajia kiangazi miezi fulani, sasa haiko tena. Kwa hivyo tunahimiza mtu aweze kupata vyakula venye vinaweza kukua kwa shamba yako, zinastahimili kiangazi, zenye kukua haraka haraka, na zenye ziko zinaweza kustahimili hata wadudu na vile vile magonjwa.
Na sasa ni mimea gani Peter anaweza panda hapa?
Na mtama ziko tu pamoja na mahindi, lakini hii mtama huwa inafanya vizuri sana mahali kama hapa. Mbegu mzuri yenye inaweza kustahimili kiangazi na yenye inaweza kustahimili magonjwa na vile vile wadudu fulani. Itakupatia lishe yako mwenyewe. Ukishamaliza kukuza hiyo mtama, unapata mbegu kama hizi. Kutoka kwa hii mbegu hii unaweza kuundia githeri.
Hii kwa hii
Hii githeri unachumishia, Unaweka tu mahindi kidogo, unachemsha tu venye unachemsha githeri.
kutoka hapa. Inakuwa githeri.
Vile vile unaweza chemsha hii na alafu uweke kwa mchele. Utengeneze wali.
Kutoka kwa hii.
Na Na kutoka kwa haya unapata unga.
Wonderful. Unga?
Unapata unga. Hii unga unaweza katumia kwa uji. Unaweza katumia kwa kupigia mandazi, keki na vitu vingine vingi.
Sasa Peter anahitaji mbegu bora ya mtama. Shamba Shape Up iliwapeleka Peter na Virginia na wakulima wengine wenyeji wa hapa huko shamba la mbegu la Leldet. Leldet huzalisha mbegu zilizoidhinishwa ambazo zimetengenezwa kuvunwa mapema na zinazostahimili kiangazi. Wanazingatia sana mimea ambayo inafanya vizuri katika sehemu ambazo hali ya hewa si ya kutegemewa na mvua pia si ya kutegemea, kama vile kunde, mbaazi, njugu na aina mbalimbali ya mtama.
Kampuni ya Leldet ilianzishwa miaka 2004, na lengo ya kuanzisha Leldet ilikuwa kuhakikisha wakulima wamepata mbegu mzuri na kwa bei mzuri. Kwa hivyo Leldet Limited tuko na mbegu aina mingi na kila mbegu tuna mfuko tofauti tofauti.
Leldet husambaza mbegu za kununuliwa kidogo kidogo na wakulima wadogo wanaoweza kumudu. Na hata unaweza kununua pakiti ya majaribio kwa pesa kidogo ili kubainisha ni ipi itakufaa shambani mwako. Hapa shambani, Leldet hukuza mbegu. Mbegu zinakaushwa hapa. Kisha zinatibiwa hapa na mwishowe zinakaguliwa na kuidhinishwa na KEPHIS kabla zipakiwe. Baada ya mafunzo kuhusu mbegu zilizoidhinishwa na Leldet, Jane anawachukua Peter na Virginia kukutana na wakulima wengine wenyeji wa hapa ambao tayari wametumia mbegu za Leldet kupanda mtama uliofanikiwa.
Bwana James na Bi Royce, na tunaona mko na chakula mzuri ya mtama. Hebu unaweza katuelezea namna ya kulima mtama?
Kwa sababu hapa hatuna mvua ya kutosha. Mmea ambao ungelistahimili wingi au uchache wa ile mvua ambayo iko hapa. Hatuna maji ya kumwagia. Tukagundua ya kwamba kuna mbegu ambayo inatoshana na hali ya hewa ya sehemu hii. Inaweza kukosa kuwa mrefu sana saa ile hakuna mvua.
Sawa.
Lakini kiasi ile iko, mazao bado iko.
Senye kuko na kiangazi unakuta mahindi pengine hamvuni ama kuna kuwaje?
Wakati wa kiangazi, ukosefu tu wa mvua wiki mbili.
Wiki mbili tu?
Wiki mbili. Hapa tunaanza kupata shida ya chakula, hasa mahindi na maharagwe.
Okay.
Lakini kwa mtama naendelea kukua.
Sawa.
Haina shida sana na ile jua inapokuja. Na wakati fulani hata itagojea kipindi cha mvua wakati inakuja. Kwa hivyo tukafurahia hiyo.
Okay.
Sasa jambo tena tumegundua mzuri. Hata wakati tumekata mahindi na tukata tena mtama, wakati huo huo mtama utamea tena, utakuwa na mahindi kuisha.
Imekwisha.
Sasa inakuwa chakula cha ng'ombe. Kwa hivyo tunafurahia upandaji wa sorghum,
Wa mtama ndio.
wa mtama ndio. Kwa hivyo wakati umetumia mchanga wako kwa kupanda mtama, hujapoteza.
Mtama. Okay.
Wewe uko katika faida. Uko faida katika kulisha wewe na watoto wako. Uko faida kulisha hata mifugo wako.
Okay.
Kwa sababu una chakula kwa muda mrefu.
Okay.
Hata wakati kiangazi bado iko.
Wakati huo huo, huku shambani nachukua fursa kuzungumza na kijana wa Peter na Virginia. Nakuja kumuona Harrison, kuona vile anavyokaa hapa. Hebu tuingie ndani. Amenikaribisha ndani. Maanake sasa ukitaka kumaliza shule, ukimaliza sasa kidato cha form 4, kidato cha 4 na upite vizuri, ungetaka kuwa nini baadaye?
Ningependa kuwa lawyer.
Wakili.
Yeah.
Kwa kweli kuwa wakili lazima usome kabisa, unasoma kwa bidii.
Sana.
Lakini sasa kwa hali yako ya kusoma pale jioni kuna matatizo yoyote?
Kuna matatizo juu ya mwangaza, mimi hutumia hii taa.
Hebu nione vizuri. Unatumia hii?
Ndio.
Zinakunywa mafuta kabisa.
Sana, alafu ina moshi, ina affect sana.
Oh, moshi, alafu pia haina mwangaza wa kutosha.
Yeah.
Sasa nikikwambia niko na jawabu utasema nini?
Unaweza kuwa umenisaidia sana.
Sasa unaona umekusaidia?
Ndio.
Nitakuletea jawabu. Uendelea kusoma ukuwe wakili. Soma, soma, soma kwa bidii. Sawa sawa.
Sawa, sawa.
Haya, tutaonana baadaye. Harrison ana matatizo mengi sana ya kusoma akitumia taa ya mafuta. Sio mbaya tu kwa afya yake, ni hatari na inawagharimu pesa nyingi sana. Lakini nimemletea Harrison mtaalam.
Harrison, Tony ameniambia uko na shida kwa masomo yako.
Ndio.
Na aliniuliza nije nikupe suluhisho, na suluhisho ndio hii. Hii inaitwa D-Light, ambayo ni taa ya kusomea ambayo inatumia sola.
Yeah.
Kwa hivyo mafuta taa unasahau kabisa na hakuna haja ya kununua betri. Ile kitu unafanya ikiwa asubuhi unaiweka kwa jua, hii ndio panel yake ambayo ina charge taa. Ikifika usiku wakati wa kusoma, unaweka tu kwa desk na unasoma.
Ndio. Ndio.
Yeah.
Inakaa kwa muda kiasi gani ndio iishe moto?
Okay, sasa betri ikijaa huwa inakupa masaa 4.
Wow. Nilikuwa nauliza tena kama nimeiacha kwa jua ikicharge alafu inyeshewe, iko na shida yote?
Haina shida yoyote. Sababu vile tumeidesign, maji haiwezi kuingia kuiharibu. So hata ikinyeshewa haina shida yoyote.
Sasa Harrison anaweza kusoma kwa usalama akitumia taa ya D-Light. Hii inamaanisha anaokoa pesa, haihatarishi afya yake na anaweza kusoma kwa bidii kuwa wakili.
Nini kinachofuata? Jane ana ushauri zaidi kwa Peter baada ya kurudi shambani toka ziara yao ya shamba la mbegu la Leldet. Peter, sasa ni hii nini uko nayo?
Hapa nina mbegu mpya ya mtama.
Sasa Jane, sasa vile amepata hii, sasa atapanda namna gani? Ama atafuta mshauri afanye nini sasa?
Mwanzo Peter, ninashukuru kwa sababu ulichukua ushawishi kutoka kwetu ati upande mbegu yenye inastahimili kiangazi.
Okay.
Na yenye inakuwa haraka na yenye inakupatia mazao mengi.
Ndio.
Kwa hivyo ninaona ni vizuri. Sasa utapata lishe bora na mavuno bora.
Asante. Ndio.
Jane anatuonyesha jinsi ya kupanda mbegu za mtama zilizoidhinishwa. Lazima udongo ulimwe na upaliliwe.
Tumia kamba iliyofungwa kwa kijiti kupima mishororo na laini zilizonyooka. Chimba mitaro ikiambatana na mishororo yako, na kila mshororo uwe umbali wa sentimita 50 au futi 2 kutoka kwa mstari mwingine. Changanya mbolea asili au manyua na gramu 10 au kifuniko kimoja cha chupa cha mbolea aina ya DAP na udongo, huku ukiacha umbali wa sentimita 20. Utumiaji wa mbolea asili na ya viwandani shambani utaongeza rutuba na madini kwenye udongo. Nyunyiza mbegu kwenye mtaro, kisha zifunike na udongo. Sasa Peter ameshapanda mbegu zake za mtama za kustahimili ukame. Zitamea vizuri, kuipa jamii yake usalama wa chakula, kuuza za ziada na pia ni lishe kwa mifugo wake. Na tukiongea kuhusu mifugo wake,
Kazi ya kuwatenganisha mifugo inaendelea vizuri. Seng'enge kwa nyumba mpya ya kuku na zizi zinajengwa kwa ajili ya mbuzi na kondoo.
Tony, hii kelele yote ni ya nini? Hizi zinafanya nini hapa?
Lazima hawa mbuzi tuwatafutie pahali pa kukaa kabla tumalize nyumba yao.
Basi fanya haraka.
Kazi ni mingi sana hapa kwa Shamba Shape Up.
Shamba Shape Up.
Karibu tena kwa Shamba Shape Up. Bado tuko hapa Orongai Scheme, karibu sana na mji wa Nakuru.
Na tuna shape up shamba ya Peter na Virginia na kazi bado ni mingi.
Basi tuendelee.
Peter na Virginia wanaishi kwa hili shamba na wanao watano na hatuwezi kumsahau nyanya.
Fundi wa Shamba Shape Up Karis bado anafanya kazi kwa bidii kutengeneza sehemu zilizotengana watakapoishi mifugo. Hii itasaidia kuzuia maradhi na uambukizanaji.
Peter alishauriwa kuhusu faida ya mbegu za mtama za kustahimili ukame na amepanda mimea mipya. Na sasa nafurahia kupiga gumzo na wasichana. So Nancy, vile tumekuja hapa, mmefurahi?
Nimefurahi.
Ni nini mnaona tumefanya nzuri sana?
Kutenganisha ng'ombe na kondoo.
Na kwa nini umeona tumefanya mzuri hivyo?
Sababu most of the times ng'ombe ilikuwa inakanyanga kondoo. Wanaumia na wengine wanakufa. So
Kwa hivyo sasa umefurahi vile wametenganishwa.
wametenganishwa.
Sijapata wakati wa kupiga gumzo mimi. Nimeleta mtaalamu mwingine shambani. Hapo awali Virginia, ulituelezea kwamba una shida na maharagwe yako.
Ndio.
Nimekuletea mtaalam, labda umwelezee zile shida ambazo unakumbana nazo wakati wa upanzi wako wa maharagwe.
Okay, nikishapanda maharagwe yangu ikimea, kuna wadudu ambao wanaiingilia, inajikunja.
Okay.
Na kuna ugonjwa pia mwingine zikishamea zinakauka zenyewe.
Na hizi mbegu ulitoa wapi?
Ninatoka tu kwa nyumba.
Ukitoa kwa nyumba unafanya nini?
Ninakuja tu napanda.
Kulingana na vile maagizo umesema, kuna shida ambazo zinapatikana.
Ndio.
Kwanza kwa sababu zile mbegu unatoaga kwa store yako haukuwagi umezi select vizuri. Pia zinahitaji wakati umenunua kila mbegu unakuja unachanganya na dawa ili kuzuia zile magonjwa na wadudu ambao wanashambulia mimea. So leo tutakufunza jinsi ya kulinda na kuzuia hizo magonjwa na dawa inaitwa Apron Star.
Okay.
Inashauriwa kuwa kila unapotumia kemikali, hakikisha kusoma maagizo na uvae mavazi ya kinga kila wakati. Kwa hivyo lazima mbegu zitibiwe.
Hiyo ni kitu muhimu sana kwa sababu wakati wote unaweka mbegu au unanunua mbegu unaleta kwa shamba, lazima inastahili uangalie au iko na magonjwa, wadudu, usilete shida kwa shamba lako.
Ikiwa huwezi kumudu gharama ya mbegu bora iliyoidhinishwa, unaweza ukatibu mbegu zako ukitumia bidhaa ya Syngenta inayoitwa Apron Star ya kulinda na kukinga mbegu kutokana na wadudu na magonjwa.
Apron Star ni dawa ambayo ni ya unga unga ambayo tutachanganya na mbegu zako. Ukizipanda kwa shamba itazuia wadudu na magonjwa zile ziko kwa mchanga na zile itapata hiyo mimea na itakupatia mazao mazuri.
Naona sasa nyinyi wawili mshajikinga. Acha mimi niondoke kidogo, sitaki dawa inidhuru. Kwanza, lazima utoe mbegu zilizoharibika au zenye magonjwa.
Na hivi hutatibu au kupanda mbegu dhaifu ambazo hazitaota na zitakupa mazao mabaya.
Yote hapa. Sasa hii dawa inastahili iwekwe kwa kivuli, si kwa jua. Ukiweka kwa jua, kuna dawa aina tatu ziko hapa. Kuna Actara, kuna Score na kuna Ridomil. Tunasema Actara vile inafanya, inazuia wadudu na vijidudu wale wako chini na wale wanafyonza na wanakula matawi. Inazuia. Hii dawa ya Score kazi yake inazuia magonjwa na pia Ridomil pia inazuia magonjwa. Wakati unaona mimea inaanza kutoka, inaanza kufifia, hiyo ni magonjwa na inazuia, na kwa sababu hii dawa zote zinapenya ndani ya mbegu na zingine ingine itakuwa juu.
Okay.
Na hivyo ndio ifanye vizuri sana, inastahili iwe chini ya kivuli.
Apron Star huwa kwenye pakiti za gramu 10. Weka hii kwa chombo safi au mfuko. Kisha ongeza mililita 20 ya maji. Kisha ongeza kilo 4 ya mbegu na ukumbuke kufunika chombo au kufunga mfuko. Kisha utingishe vizuri na hakikisha kuwa mbegu zote zimefunikwa vizuri, alafu uache kwa dakika 10. Hatua inayofuata ni kuziweka kwenye mkeka kivulini kwa dakika 20. Ni muhimu ziwe kivulini na si kwenye jua. Haya, sasa ni kurudi kwa maharagwe na jinsi ya kupanda mbegu zilizotibiwa. Sasa hapa tuko na mbegu ambazo Virginia hapa amejitengenezea nyumbani. Alafu sasa wewe uko na hizi ambazo umezitibu. Sasa tuelezee tofauti.
So tofauti ya hizi ya mkulima, hizi zote ni mbegu moja, lakini tofauti hizi zetu tumeongezea dawa za kuzuia wadudu na magonjwa. Lakini mkulima akiendelea kupanda hizi kama vile alikuwa amefanya mbeleni, atapata shida nyingi. Shida ya kwanza ni mazao yake itakuwa madogo, wadudu watashambulia na magonjwa, na pia mazao itakuwa ya hali ya chini na ambao itakuwa haina quality ile mzuri. Lakini ukipanda hizi, hii ni zimetibiwa, magonjwa hakuna, wadudu, na pia mazao yatakuwa ya juu, na pia mimea. Mbegu hizi zitakuwa kwa haraka sana, kwa sababu hii dawa itasaidia ile mizizi na kura iweze kukura vizuri na ikue kwa haraka zaidi.
Sasa kwa vile umetibu hizo mbegu, sasa pande ya pili sasa ni nini?
Pande ya pili ni umuhimu nikumbusha mkulima, tulisema tukiweka dawa kama vile tumefanya, kwa sababu tulisema kuna njia mbili ya kuweka dawa. Unaweza weka hiyo dawa ya unga unga kwa mbegu au uchanganye na maji kama vile tumefanya, na ukichanganya na maji uweke chini ya kivuli dakika 20, na ukiweka chini ya kivuli inastahili ukifanya hivyo upande hizo mbegu within 48 hours.
Masaa 48. Na asipotimiza hayo matokeo itakuwa ni yapi?
Vile inafanya, kwa sababu tulichanganya na maji, maji tayari imeingia ndani. Na ikiingia ndani itaanza sasa kujitayarisha kumea, na hiyo itadhuru uwezo wa hii mimea kutokea.
Kumea. Kumea. Hakikisha shamba liko tambarare na kupaliliwa vizuri. Kila mshororo uwe umbali wa sentimita 45 kutoka kwa mwingine. Tumia kamba kuhakikisha laini yako imenyooka. Chimba mitaro ukifuata laini. Kama udongo wako ni dhaifu kirotuba, ongeza mbolea shambani au asili. Nyunyiza mbolea kama DAP kwenye mitaro kama unavyoona hapa, kama gramu 10 kwa kila mita moja. Kisha changanya na mchanga. Panda mbegu mbili katika kila shimo na kwa umbali wa sentimita 15. Kisha funika na mchanga. Mbegu zilizo na kinga zinatoa mazao mazuri.
Sasa kumbuka, mojawapo ya shida ilikuwa tangi la maji halikuwa na kifuniko, na hivyo maji iliyotekwa ya mvua yalichafuka kwa haraka. Kikundi kilipata nafasi ya kutengeneza kifuniko kipya. Hii itazuia magonjwa katika maji na kuifanya yawe salama kwa jamii na mifugo.
Aha. Tulipofika hapa tangi hili lilikuwa wazi Na kwa hivyo maji yalikuwa yanapata uchafu, na huu uchafu si mzuri, manake yanaweza kuambukiza magonjwa, manake wanatumia maji haya nyumbani na pia wanapatia mifugo wao. Lakini kwa sasa tangi limefunikwa, na kwa hivyo maji yako salama kabisa na yako na kinga vizuri sana. Vibanda vipya vilivyotenganishwa sasa vimekamilika. Sasa mifugo si lazima kuishi pamoja, ambayo itakuwa mazingira ya afya bora. Ikiwa familia inaweza ikawapeleka kwa nyumba zao mpya. Kimekuwa kipindi kingine cha Shamba Shape Up. Bwana Peter na Virginia, muonaji safari yetu wakati huu?
Nimefurahia sababu amenifundisha kupanda mtama uliokaguliwa na watafiti wa ukulima. Tena mimi mmenifundisha mambo ya kugawanisha mifugo yangu.
Kumbuka zamani hata bata ulikuwa umeisukuma huko ndani.
Nilikuwa nimeziweka zote huko.
Na Virginia, na wewe sasa umefurahia nini?
Mimi nimefurahia sana kujua mambo ya upanzi wa maharagwe ambayo imethibitishwa. Kwa hivyo kama sina na pesa naweza tibu maharagwe yangu. Nimeonyeshwa na wataalamu jinsi ya kutibu, halafu kisha napanda na mazao yanakuwa juu.
Na sasa wajua waweza tengeneza keki ya mtama.
Ala, sikuwa najua hivyo.
Kakitamu kabisa.
Basi tuanze karamu basi.
Happy birthday dear Nancy. Happy birthday to you. How old are you now? 17. Happy birthday dear Nancy. Happy birthday to you. Kimekuwa kipindi kingine cha kufana, kwa hivyo tuonane tena kwa Shamba Shape Up.
Shamba Shape Up iko kwenye mtandao. Ukitaka kujifundisha mengi kuhusu mijadala ya leo au kukitazama kipindi chochote cha hapo awali, tutembelee kwa shambashapeup.com. Chagua kipindi alafu bonyeza play. Waweza pia ukatutembelea kwenye ukurasa wetu wa Facebook Shamba Shape Up ili upate mawaidha zaidi, ujihusishe na mijadala na pia waweza ukapata zawadi kemkem. Unaweza pia kutupata kwenye Twitter @ShambaShapeUp.